Wewe niache. Wewe umenyingi umenicheating hapa na amekataa. Sikubaliani watu tuna cheat wote tuko sawa tu. Why nifikiri na mwenyewe kwanza Shara kuja akaniambia ana cheat na Mwarabu.
Oh, ulikuwa tayari ushajua.
Hiyo wakati siku ya Mashujaa Day alikuja nilikuwa nimpigia simu ashiki.
Mambo vipi, mambo vipi, hope uko freshi. Karibu tena ndani ya Johncena Silver TV, wananiita Danmoclassic na we are back. Miezi ngapi? Miezi kadhaa tumekuwa tunatafuta mama watoto, alafu wengine walienda Slim Possible. Alafu kijana yenu msherati Babyface alikuwa kwa bibi namba 3, lakini ni sawa, so amerudi na ye bado tu ndo cameraman wangu. Kuja leo usalimie watu kwanza bro, kabla tuendelee bana. Itakata kichwa. Sawa. Amesema ati ameshikilia kamera itamkata kichwa. Sawa. So niko na huyu jamaa beshte yangu nimempata photoshoot. Hebu onyesha watu wamekuwa photoshoot wapi. Huko juu hii street inaitwa Locots. Na mimi nilisema wasanii lazima wakuwe wa true. Hassan, ni aje?
Freshi.
Wasi wanakukumbuka. Si ndio?
Sijui kama amenikumbuka je nilikuwa na nywele.
Ulikuwa na madredi. So nimepata Hassan amekuwa anapiga photoshoot hapa, na mimi nikasema lazima juu ako na photoshoot na we ni girlfriend wa Hassan ama bibi?
Yeah. Girlfriend.
Girlfriend. Mmedate muda gani Hassan na mama?
Sasa ni 6 months.
Miezi 6. Miezi 6. Tukifanya ile loyalty test ingine kwani ilikuwa mwezi wa ngapi?
Ilikuwa Feb.
February. Oh. Ukaachwa. Nani alikuwa na cheat?
Yeah.
Wewe ulikuwa faithful, si ndio?
Yeah.
Alright, so nimekutana na Hassan, wamekuwa wanafanya walikuwa wanafanya photoshoot na nikasema lazima nipige nao story nione inakuwa kwaje. Alafu unajua vile shughuli si ufanya. So mmedate 6 months, mnapendana percentage ngapi? Wewe unampenda percent ngapi?
99.
99. Hiyo 1% ni ya nani?
Ya Mungu.
1% ni ya Mungu. Bro, unampenda Mamilo percent ngapi?
95.
Nine, yeah?
95.
Mbona 95 kaka?
Sasa unajua yenyewe ni ya mzazi.
Oh, ya mzazi. Wewe upendi mzazi, unapenda Mungu. Eh?
Mm.
Upendi mzazi kabisa.
Yeah.
Eh. Sawa sawa. So guys, niko na simu zao. Nimewaomba tu hata wajajua tunataka kufanya ile shughuli. Ya Mamilo ni gani? Hii imechorwa msichana.
Hii ni yangu.
Wewe unaweka sticker imechorwa msichana.
Eh.
Mbona hujaweka sticker imechorwa wewe?
Muulize sijui.
Kwa nini hujaweka sticker imechorwa Mamilo?
Asi nilikuwa na niweke tu. Ndio maana tumekuja shoot leo.
Sawa sawa. Pita tu, haina shida. Umesema simu yako ni gani? Hii imechorwa mdemu.
Eh.
Achukua hii simu imechorwa mdemu. Alafu hii haijachorwa kitu ndo ya Mamilo, si ndio? So nataka tufanye ile kitu bro. Mko comfortable nayo?
Yeah.
Ni sawa tu twende basi.
Mko sawa?
Kabisa.
Tuanze na simu ya nani?
Tuanze na yake.
Yake, ya Mamilo.
Yeah. Eh.
Haya. Unataka tuanzie wapi?
Any side.
Any side. Wewe ndio umesema unataka tuanze. Oh, tuanze na ya nani? Simu ya nani?
Tuanze na yake.
Yake si ndio yuko nayo?
Eh, sawa.
Eh. Tuanze, unataka tuangalie wapi? Unajua password ama hajai kuambia?
Na najua aliniambia.
So ni faithful, si ndio? Ushaimcheat?
Z.
Hujamcheat hata mara moja?
Mm.
Uko sure?
Sijawahi. Yeah.
Wewe ushaimcheat? Sasa ongea ukweli bro.
Nishawahi mcheat.
Mara ngapi?
Moja tu alinishika.
Akakushika? Oh. Alikucheat na nani? Sasa kama ushaicheat kwa haja gani tufanye loyalty test? Tunajua wewe si mloyal ama uliacha?
Niliacha, nilichange juu alinipata.
Oh. Kama angekupata ungekuwa umewacha.
Eh, si ndio?
Sawa, hebu tuende wapi? Tuanzie wapi? Kuangalia simu ya Mamilo. Mimi nataka wewe mwenyewe utuambie.
Mamilo tu. Nataka tuangazie kwanza kwa Facebook ndio tukuje kwa Sender. Tukuje kwa WhatsApp.
Hey, kwa senda kuna nini bro? Kwa senda kuna nini?
Amenichanganya bana.
Oh, kwa senda. Haya, kuja hivi Mamilo, naambiwa unatoroka. Hapo wako sawa? Hapo uko konki. Sawa, twende ati tuanze wapi?
Tunaanzia kwa Facebook, alafu tukuje WhatsApp, alafu tuende kwa TikTok tena, najua lazima kuna machat bro.
Senda. Sawa, tuanze. By the way, nimesikia fununu Mamilo ni TikToker.
Kabisa.
Anajiita nani?
Yes, cards.
He has cards TikTok.
Yeah.
Walai kama una cheat, naambia watu waende wa DM TikTok. Unajua TikTok siku hizi niliona iko na mali ya messages.
Bro bana, huko msijaribu juu unajua mtu ni model na nimeangukia tu juzi, hata nataka date kabisa yani.
Hujampea mimba kwa nini? Sawa.
Sijui kama nimekuwa ngumu.
Imekuwa ngumu.
Hatujafanya kitu bado.
Ah, bro, ni 6 months. Kwani nimekujua jana? Sawa, twende WhatsApp, twende WhatsApp vile umesema.
Sawa. Mimi ndio naenda ama ni wewe?
Aenda tu, sisi wewe ndio uko na simu ama unataka mimi ndo niende? Funga WhatsApp. Utaki kuangalia mwenyewe. Unaogopa kuumia roho. So kwa WhatsApp hapa, Acha tuone kuna amepin Hassan. Hassan ndo umemsave tu na jina yake Hassan.
Yeah.
Mbona hujamsave babe sama jina poa?
Babe ni nini? Si nimsave tu na jina yake.
Oh, babe, oh. Jina yake tu iko sawa.
Yeah.
Bro, uko sawa na hiyo.
Lakini kama mwenyewe iko sawa ni sawa tu. Mimi simu ni yake.
Simu ni yake. Sawa, Hassan amepiniwa. Then kuna wewe, alafu huyu amepiniwa, ameseviwa sweetheart. So kuna babe kuna Hassan amepiniwa na kuna sweetheart amepiniwa. So sweetheart na Hassan na sweetheart bado ni namba ya Hassan nyingine ama?
Yeah, ni namba yake ingine.
Hassan ni namba yako.
Hapana, mimi niko namba moja.
EDP ni wewe.
IDP si mimi walai. Kwani huyu kijana Mwarabu ni yangu?
Hassan si light skin hata bana. Angekuwa ni light skin tungesema labda.
Ai, huyu si mimi walai.
Si wewe, si yeye, si ndio? Sweetheart ni nani? Wewe tuambie basi kabla tufungue chat. Unajua umesema wewe cheating. Mimi nimekuamini. Sweetheart ni nani?
Just a friend.
Oh, just a friend.
Eh.
Ni Mwarabu.
Mm.
Oh. Right, acha tufungue kwa sweetheart tuone, si ndio? Alright. So kwa sweetheart iko maneno. Acha turudi juu. Wow. So kwa sweetheart chat imeanzia mahali, imeanza tu abrupt. Bebo wako ndiye ametext amesema, wacha kushinda ukinicall. Last time nimelala kwako, nimeshinda kwako, nimekufanyia everything surely babe, ukanipromise unanipea pesa za hao, then ukaenda silent ukaniambia uko Mombasa. Surely. Then babes amemreply amemwambia, we chill, I'm back. Kuja leo tulale kwangu, then I will sort everything. Unataka do za nyumba na nini? Babe wako Mufaithful amesema nataka do za hao and nimechoka kunyoa, nataka do za salon. Bro.
Acha nikuulize swali tu. Ni nini sikupatiangi?
Hakuna.
Hakuna. Na alafu ulikuwa unanidanganya ukisema tu umesema pesa hii ni rafiki yako. Ama juu sishikangi simu yako. Ama juu sishikangi simu yako ndio maana unanicheat. Wewe uliniambia aje? Nikutane wewe nilikwambia aje?
Amechoka kunyoa, si ndio Mamilo?
Yeah.
Kunyoa imekuboa. Sasa utadu. Sasa mbona basi mimi kitu inanishangaza ni Mwarabu anajukumika bro.
Acha nikuulize swali. Wewe uliniambia aje? Nikuja kwako mara kwanza uliniambia aje?
Hakuna kenye nilikwambia.
Kwa hiyo uliniambia.
Mm.
Unajua nimekuwa na wasichana wangapi ndio nikakuja kwako?
Umekuwa na wasichana wangapi bro?
Unajua ulifanya nikachange sasa hivi ndio unanicheat, si ndio? Kwa sasa hii ndio hii hapa tumetoka tumekuja mzuni ukasema nikuleta leo shoot, nimekuja nawe saa hizi leo. Sasa ndio uanza kunicheat tena. Juzi umekuwa kwa mwanaume wako. Juzi mashujaa nilikwambia tukue nawe kwa ulikataa.
Mashujaa Day ulikuwa wapi?
Nilikuwa home.
Kwako ama kwa Mwarabu?
Kwangu.
Oh, mnaishi separate?
Yeah.
Oh. Acha tuangalie chat. Tunaweza kuwa tuna overreact na pengine hakuenda, si ndio? Ulienda ama hukuenda, Mamilo?
Sikuenda.
Hukuenda. Sawa sawa. Hii ilikuwa date 20.
Date 20.
Date 20 ni lini? Ndio ilikuwa Mashujaa Day.
Ilikuwa Mashujaa Day.
Ala. So babes wako amemwambia sawa, mi nimechoka kushuka, boy child kunyoa, nataka doza ya kushuka. Boy child akamwambia usijali, unataka do ngapi basi kwanza ndo ujue niko serious. Babes akasema niwekee 7K na mi nitakam. Aya, dem akasema na uweke kwa KCB, simu niko na Fuliza. Sawa. Then boychild akamwambia sawa, confirm. Hiyo ni kitu after 2 minutes akaconfirm. Akasema babe wako akasema wacha nipe boy wangu wacha nipe boys wangu kitu kama 2K at least ndiye asinisumbue tonight, nimdanganye niko busy kazi. Unajua nikimpea do hata nisumbua. Eh bro, kumbe ulichotwa
Unajua bro, mimi alikuja, acha nikwambie, alikuja akanipatia pesa.
ama si boy wako wewe?
Yeye aliniambia tu nitumie juu nilikuwa nimemwomba pesa fulani.
Eh.
So alinipatia 2K, nilikuwa naenda kubuy fulani ndamrudishia. Sikujua kama ameomba, najua pesa anakuwa na pesa.
Oh, so unahonga boy wako ndo ende sleepover kwingine.
Yeah.
Yaani kuuliza kwa pesa ulikuwa unapea kama unaenda kujiuza, si ndio? Unanionga tu, si ndio?
Nilikuonga.
Na mbona sasa unicheat? Eh? Kwa nini sasa unicheat? Kwa nini tu?
Wewe baby face, achana kuangalia bana wewe.
Eh?
Ati
Okay, I'm sorry.
Sorry, unaona ukiambia pole itaisha tu. Unaona fikiri kusema pole tu inaponesha pole pole, si ndio? Nafanya tu upige mtu kofi kuliko kupiga mtu nini kofi ya roho, nini ya uchungi ya roho.
nakuchapa character development.
So unaona tu pole itaponesha, si ndio? Yaani nataka tu ya afadhali tuachane kabisa. Na nashindwa nikufanyia hata aje.
Mamilo.
Itakuwaje ni cheat rahisi tu hivi? Nimekuja kwako nimechange, nikaona unanipenda, kumbe unaanza kunicheat rahisi juu ya pesa. Nini sikupatiangi?
Okay, you don't have money.
Ewa, ana pesa.
Hana.
Bro. Bro. Fanyeje hapa sasa? Wewe unataka mtu ako na pesa.
Eh.
Sasa mbona basi umwestie time?
Anaweza enda.
Eh?
Anaweza enda.
Uko serious? Aende wapi sasa?
Yeah.
Si wewe ni mtu wake. Wewe nafaa umpende for better for worse. Ama aende tu. Acha tuangalie kuna nikipita pita hivi nimeona mtu ameseviwa Jonte Big One. Jonte Big One ni nani? Alafu umeweka ile emoji ya kiukamba.
Ni rafiki.
Rafiki. Ulionea wapi yake ni big one?
Okay, unaweza niuliza swali ingine?
Sina maswali. Mimi sifai kuuliza maswali, nafaa nisome tu chats. Ngoja. Acha tufungue chat ya Jonte Big One ama iko tu sawa?
Fungua tuone kwanza. Huyu lazima leo atanijua mimi ni nani.
Eh.
Najua nimezoea kuspea wasichana wengine, huyu na siwezi mwache huyu.
Ule lazima akielewe.
Lazima tu walai.
So kwa Jonte Big One acha twende juu tuone. Oh, mnawak na yeye.
Yeah.
Oh. So Jonte Big One wanawak. So ameuliza babes wako, ulisema unaitwa nani basi?
Yasmin.
Yasmin. Sawa sawa. So Jonte Big One ameuliza Yasmin, umechelewa works sana today, what's up? Bebe wako akamwambia unajua tu traffic nini. Unaishi wapi? Unaishi Kitale tu.
Yeah.
Oh. Akamwambia unajua traffic imekuwa imeshikana but I'm coming. Sawa. So we ngoja.
John the Big One ameambia babes wako tupatane back room unigeiata kakwiki kabla boss akuje. Then babe wako amemwambia sawa na kam saa hii saa hii.
Hebu kuja kuja kuja.
Eh? Kwa job mnapeana makwiki kwanza.
Huyu ni nani huyu? Au wa kazi?
John the Big One.
Buda.
Tulia, tulia bro, tulia. Eh? Tulia. John the Big One. Kwiki kwa job, back room.
Tunashindwa nisema nini huyu wallahi. Ni pale tuiishe kabisa yani.
Mamilo unsemaje?
Yaishe.
Yaishe. Umekubali, utaki kuona simu yake.
Sitaki.
Uko sure? Hii simu ya nani? Ni yako. Ashikilia hivi mpaka mimi niangalie simu ya Hasani tuone kama ana cheat. Alisema ameacha. Ulisema umeacha.
Ah, mimi niko tu sawa bro.
Mamilo tuangalie.
Yeah.
Tuangalie. Tuone kama pia yeye ni mufaithful ama anadanganya tu, si ndio? Wajaweza kuwa anajifanya anakasirika hapa na kumbe pia ana cheat.
Najua kina kitu moja msichana hajui.
Ajue ni celeb.
Unajua watu wangapi wasichana wangapi wana kila siku wananiona tu.
Ewa.
Na nimenyamaza najaribu kukaa tu nawe lakini bado ananichezea. Na watu wa kazi, Mwarabu. Unajua Mwarabu atakupeleka wapi? Unaenda kuchukua. Juu ni brown
Juu ni mzungu. Hata ingie kwa simu ya Hasani. Unajua password yake? Amekuweka mpaka wallpaper bana kijana. Mapenzi itakuwa umeweka mpaka msichana ya watu wallpaper. Unajua password yake? Tufungulie basi. Hassan. Take heart. Sawa. So guys, mazee kama hujaweza kusubscribe, make sure umesubscribe Johncena Silver TV ni cheki Danmoclassic kila platform itakuwa konki sana. So we are here. Tuko kwa simu ya sema inaitwa nani?
Yes, me.
Yasmin. Tuko kwa simu ya Yasmin. Tunaangalia kama girl child. Hii ni simu ya nani? Ya Hassan.
yangu.
Oh, tunaangalia kama boy child ako mlegit ama ni mchita pia yeye. Bro, tuanzie wapi Mamilo?
What's up?
Kuja simamia hapa hivi watu wakuone. Unajua umewaonyesha sana nyuma. Geuka hivi. Wametosheka. Kina baby face wataanza kunyonga. Sawa. So tuko sawa. So tuko kwa simu ya Hassan. Tuanzie wapi Mamilo?
What's up messages?
WhatsApp messages. Bro, Hassani, twende WhatsApp.
Ah, ni sawa tuache nenda tu bro.
So, okay, WhatsApp. WhatsApp Hassan hajapin mtu yoyote, so watu wote hapo hivyo ni bidii yako ikuokoe. Usipo chat unateremka huko chini unapotea. So kuna dem ameseviwa Njeri Mkopa. Njeri Mkopa. Njeri Mkopa ni nani bro?
Ah, huyu ni tunafanya neje kazi huyu.
Oh, pia unafanya Mkopa. Unaona umevaa nguo ya Mkopa. Na mimi nasikia vijana wa Mkopa ni sawa tu. Sawa tu. So Njeri Mkopa, hiyo ni unamjua? Tufungue tusifungue?
Fungua.
Tufungue tusifungue?
Afungua bro.
Tufungue Njeri Mkopa. So tuko kwa Njeri Mkopa. Acha turudi juu. Yo. So kuna day Hassan amekwambia anaenda job Eldoret.
Z.
Hajai kuambia anaenda job Eldoret.
Hajaini angalia.
Ashaikosa kulala kwake.
Siwezi jua.
Huwezi jua. So kuna day Hassan amesema okay, hii chat imeanzia katikati. Imeanza dem anamuuliza are we still going ama babes wako anakukazia. Then Hassan amemwambia
Bro, ngoja sunga chetu hapo bro.
ngoja, wewe mwenyewe umesema uko clean. So mtu wa Mkopa amemwambia kama ama babe wako amekukazia sana, amesema zi we are still going. Then ndio amesema so ni Friday jioni, then turudi Sato jioni. Nisha book hadi room ile place tulikuwa last time. Okay. So dem amesema sawa, I hope ni BNB kali cause mimi sitaki kwenda kukula mahoteli, nataka tukae tu indoors Full time. Boy child. Boy child. Mnataka tu kazi ikuwe ni kupika, kukula na kukulana. Hakuna kupumzika.
Si ndio? Kwani
So ni kitu ili happen.
ili happen. Sasa unajua kama obvious nimepata ananicheat, sasa nikubali kila kitu kwani
She Classic ni nani? Juma msave She Classic na umeweka ile emoji za mahaga.
huyo ni dem tu best yangu lakini tunakula nanga. Umecheki?
Uko serious bro?
Si ndio? Kwani nimepata ananicheat.
Kuna kitu inakaa weird kwa hii story ya She Classic. Unajua She Classic?
Yeah, ni rafiki yangu.
Juu nimeona mko kwa DP ya She Classic. So ni dem yako. Acha tufungue chat. Kumbe ni unakula mabeshte. Wanaenda chain chain. So kwa chat ya She Classic, Hassan anamwambia, si Hassan, dem ni ameanza chat amesema this weekend aki ni mimi na wewe. Demu wako hata akufanyie nini aki usikubali kumkula. Juu nataka nikupate ukiwa fresh fresh. Sorry. Hassan amesema sitakubali. Hii weekend ni mimi na wewe, tutaenda ile base ya Kape nikupee hii kitu mpaka usikie moto. Then girl child amemwambia sawa, mimi na pay for the rooms, then what I pay transport na food. Okay, wakaelewana hivyo. So demu wako alikuwa anasema una do.
Seriously?
Ngoja Mamilo, ngoja eh?
Niache.
Bro, demu wako alikuwa anasema una do.
Hajai nipea anything?
Yeye nilikuja kwake alikuwa anaonyesha ako na do. Kwa nini jifanye niko na pesa?
So unamtumia tu.
Nataka pesa zake.
Chachisha. Bro.
Nataka pesa zake tu mimi siko. Niache.
Nikuachia nini?
Niache. Sio umesema unipendi au umesemaje? Umesema tuachane.
Hata kama na rafiki yangu.
Si ndio? Kwani wewe wakati umenicheat hapa na wewe Mwarabu hujakuwa unaona, si ndio?
So what?
Wewe niache. Wewe umeniningi umenicheating hapa na amekataa. Sikubaliani wale wote tunacheat wote tuko sawa tu. Sikuwa unasema sina pesa. Na wewe uko na pesa, si umenipatia pesa yote nimekulana na madem. Kwani?
Hey.
Hata una haya.
Niache. Wewe umejifanya uko na pesa ama unasemanga aje? Si umeniambianga hapa hivi sasa hivi umeniambia hivi. Si umekubali hapa hivi sasa hivi tuachane. Na bado wewe rafiki yako mwingine tena jua nilikula. Hiyo sharo, jua hivyo.
Hey bro.
Niache.
Kwani umekula marafiki yake wangapi bana?
Nimekula watatu.
I feel guilty hata.
Why nifeel na mwenyewe? Kwanza Sharo kuja akaniambia ananicheat na Mwarabu.
Oh, ulikuwa tayari ushajua.
Hiyo wakati siku ya Mashujaa Day alikuja nilikuwa nimpigie simu ashiki. Ndio akaniambia ameenda huko, ndio maana nikabaki na Sharo nikakula hapa sikio Sharo best yake huyo.
Mtumwa akakulwa.
Si ndio?
Hey. Sasa tufanyeje basi? Hebu mseme vile mnataka tufanye hii kesi yenu.
Ule nimejaribu kumuonyesha nampenda nampenda lakini haoni. Nikimpigia simu zangu mara mingi ashiki.
Ako tena Mwarabu. Sasa Mamilo tufanyeje?
Sina haja na huyo.
Umtaki.
Simtaki.
Umdai.
Simdai.
Una haja naye.
Sina haja naye.
Wewe unatakaje bro?
Siwezi kubali kumwacha juu ako na do.
Eh?
Siwezi kubali kumwacha juu ako na do.
Ati? Eh.
Si ako na pesa, siwezi ndamwachaje?
Lazima mpendane.
Lazima tupendane, siwezi mwacha.
Hauna kuachana.
Aje sasa?
We. Mamilo sasa unasemaje? Si mpendane basi na mkwe wa faithful.
Siezi.
Wewe si ulisema unampenda 99%.
Let it be.
Aje.
Sio 99% utafanyia nini?
Heri nikuwe single rather than dating.
So ombe msamaha basi, mkue cool.
Kusema kweli mimi nakupenda lakini sasa wewe mwenyewe ndio umenicheat. Si ati mimi niliona ulianza hii game. Nilikuwa lazima ungemaliza tu.
Nani alianza kucheat?
Yeah.
Aje? Ulijuaje nilianza kucheat? Wewe mwenyewe marafiki yako wenyewe walikuwa wananiambia unanicheat na ni ukweli nimepata unanicheat.
Hata sasa ile simu yako tumeiona tu. Unanicheat kila saa, alafu sasa bado unanipiga piga makofi hapo.
Sasa mnataka aje basi? Shika hii simu ya nani? Bocha alishika simu yako. So mnataka nyote ni mna cheat, nyote ni washerati, nyote mko na tabia za baby face. Baby face kuja hapa. Baby face kuja. Mnataka aje?
Mimi sitaki kuachana naye.
Wewe unataka aje?
Simtaki.
In the back. Eh.
Kuja hapa bro.
Yeah.
Huyu jamaa huyu unamkumbuka?
Ah, huyu mimi namjua huyu.
Huyu jamaa amecheat na huyu amecheat. Wao ni manini?
Hawa ni machita. Ni machita.
Machita.
Eh.
Sasa nawaambia aje? Mkipatana watu wenye mko na tabia same, si mnapendana tu.
Bana mnaombana msamaha eh.
Juu tayari mnaelewana. Pendaneni tu bro.
Kuja.
Omba nini msamaha?
But dema kaimba, mbaya ki nini?
Acha waombane. Wakai mbaya. Mkielewana tu itakuwa kitu fit.
Si tumepata, si tulikuwa na cheat na tulikuwa tunapendana. Watu wanasema wao tukipendana tu, hata kama tunapatana makosa tunasameana. Si unajua, ngoja kwanza. Si unajua mimi nakupenda tu.
Sijui.
Lakini sio ndo ulianza hii game kunicheat. Hapo mbona usinisamee na tuendelee kama kawaida?
Mwendelee kama kawaida kucheat.
Hapana, kucheat na hapana. Ai, hawezi nicheat.
Uko ready kuchange?
Niko ready kuchange tena.
Mamilo uko ready kuchange?
Yeah.
Na pesa sasa utakuwa unapata wapi?
Biz.
So utakuwa unatafuta pesa legit, hautakuwa unaenda kwa Mwarabu.
Eh.
Na wewe sasa utaacha kuomba Mamilo pesa.
Hapo itabidi tutaangalia, lakini yeye ananipenda lazima baby, si unanipenda?
Si unampenda? Simsameane basi na mwache kuchitiana bana. Ama
Sawa, nimemsamehe.
sasa unajua sasa kuna maugonjwa bana, mnaweza hata gonjeka juu ya kuchitiana, juu ya pesa tu. Ama huyu ni rafiki yangu bana, siwezi taka muachane at my expense bana. Sawa?
Sawa, nimemsamehe.
Unamsamehe. Cameraman wangu anasema kama mmesameana muhagiane. Tuone. Na wachum, si ndio? Muhagiane na mchum tuamini mmesameana. Ngoja nikushikie hii. Hagianeni.
Sawa, no Mwarabu huyo sasa utachana naye, si ndio?
Si mshasameana, amesema atarudia. Ama umwamini.
Oh, ni sawa.
Mwambie basi, mwambie.
Sawa, tutaachana naye.
Mwambie kwa basi mambo sweet sweet. Ndio tuamini umemsamea. Ama yaanze.
Yeah, aanze.
Anza bro.
Sasa unajua nimesemaje kwanza, si unajua ile lunch nilikuwa nakupeleka wapi?
Sawa. Ewa.
Lazima niende kupesa price yako kwanza. Tunaenda kula lunch alafu and then kupesa price yako. Nakupenda sana.
Okay, nakupenda pia.
Agianeni basi ndio tuamini mmesameana ya ukweli. Amesema mchumu. Aya. Bado chum sasa.
Don't do that.
Kuna watu. Unaogopa watu.
Anakuwa na nini ya kisi, akipigwa kisi hapa anachanganyikiwa.
Oh, mpige pek.
Okuja basi.
Wewe ndo uende bana, utaambiaje mrembo kuja basi? Wewe game yako iko chini, nimeanza kuona. Ah, safi sana. So guys,
Hapana hajamfeka, amemwonyelea kwa masikio.
oh, amemmonyola kwa masikio. Iko tu sawa, watu wanapendana bana. Si nishawapea simu zenu. Si mnaweza enda ama?
Ni sawa.
Au mnda tuangalie tena Instagram.
Hapa.
Mkosane tena.
Iko tu sawa.
Mpendane na mwache kuchitiana, sawa?
Ni sawa.
So sijui kama wataendelea na photoshoot ama itakuwaje. But kama huja subscribe, make sure ume subscribe, unitafute Danmoclassic kwa kila platform, alafu pia make sure umesubscribe Johncena Silver TV, alafu pia mtafute Babyface Comedy on YouTube, on TikTok, kila mahali. Alafu kama hujanifollow pale TikTok, make sure umenifollow Danmoclassic. See you next time.